Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Faisal, Fei Toto, mambo vipi?
Poa.
Kwanza hongera kwa mchezo.
Asante sana, shukuru.
Mwitikio muonaje siku ya leo kwenye Nifuate? Maana
Nimefarijika sana, nimefurahi sana, ndio maana tumekuja kwa support wenzetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
wengi walikuwa wanasema ni bonanza, lakini ulikuwa unacheza kama vile ni mechi ya ligi.
Ndio, kwa sababu jambo kama la soka hutakiwi ufanye dharau, sio? Umefahamu? Kwa hiyo unapocheza, unapoingia uwanjani utakuwa uwe serious.
Na mwitikio wa leo labda unaonyesha sura gani kuelekea matamasha mengine yanayokuja Nifuate?
Unaonyesha sura nzuri tu kwa sababu matamasha kama haya kila mwaka yaendelee kujitokeza zaidi na zaidi, kwa sababu watu wengi tunapata kuwa support wenzetu na kinachopatikana hapa kinaenda kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo tunaomba mashabiki yakitokea matamasha kama haya waendelee kuingia uwanjani kwa wingi ili wa support wenzetu.
Faisal, umekuwa mchezaji mwenye mafanikio makubwa kwenye hii ligi ya Tanzania. Unadhani kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji kumepelekea labda mwitikio kuwa mdogo kwa siku ya leo?
Yani sijaelewa vipi?
Kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania, unadhani kumepelekea kuwa na mwitikio mdogo siku ya leo?
Hapana, hapana. Wao wana uongozi wao, Samatta na uongozi wake na Alikiba na uongozi wake. Kwa hiyo sio kila mchezaji ambao ataitwa atakuja kucheza. Kwa hiyo kuna wengine kama leo kuna wengine wanacheza ligi, kwa hiyo hawajapatikana, si unajua?
Kipi kimevutia zaidi kwenye Nifuate ya leo?
Nivutiwa zaidi na kwa sababu mashabiki wamekuja kwa wingi, tumefarijika, hata mimi mwenyewe nimeenjoy sana leo. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Na kitu gani labda unatamani kifanyike zaidi kwenye Nifuate zinazokuja?
Kiufupi mashabiki tu, mashabiki waendelee kuja kwa wingi, tunategemea uwanja ujae zaidi na zaidi, si unajua? Kwa sababu unapotea uwanja zaidi na zaidi, kwa hiyo watu wengine wanapata kwenda kinachopatikana, wanapata kusupport watu wengine.
Ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora kwa siku ya leo kwa pande zote mbili, utampa nani?
Kwa sababu ni fitna hiyo sasa. Wote wachezaji bora ndio maana wamekuja hapa.
Aliyekuvutia zaidi kuliko wote?
Alikiba.
Alikiba, kwa sababu ni upande wako.
Hamna wala.
Wa pili kwa haraka haraka.
Alikiba, Samatta, Kane, Deus Kaseke, hivyo yani.
Cha zaidi ambacho umejifunza kupitia Nifuate.
Nimejifunza mambo mazuri tu, nimejifunza mambo mazuri. Kwa hiyo hivyo.
Nashukuru.
Asante.
Kuliko wote.
Alikiba.
Alikiba, kwa sababu ni upande wako.
Hamna wala.
Wa pili kwa haraka haraka.
Alikiba, Samatta, Kane, Deus Kaseke, hivyo yani.
Cha zaidi ambacho umejifunza kupitia Nifuate.
Nimejifunza mambo mazuri tu, nimejifunza mambo mazuri. Kwa hiyo hivyo.
Nashukuru.
Fei, kidogo tumechelewa kidogo bana, kidogo. Bana, kidogo tunakuomba.
Mwacheni jamani.
Tunaomba dakika, tumechelewa bro, dakika.
Natosha.
Fei, mambo vipi?
Mwacheni kidogo.
Mambo vipi?
Poa poa.
Bana, kwa dakika moja bro, dakika moja.
Mwacheni kidogo tanzania. Pumzisheni, pumzisheni kidogo.
Kidogo tumechelewa, simeka sawa, kidogo tu.
Tayari.
Bana, kwanza mchezo umeonaje?
Mchezo mzuri eh?
Ya, unajisikiaje kuhudumu kwa mara ya kwanza katika kikosi lakini mnaweza kuwa mabingwa pia?
Anasikia faraja, nasikia furaha sana.
Faisal, Fei Toto, mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza hongera kwa mchezo.
Asante sana, shukuru.
Mwitikio muonaje siku ya leo kwenye Nifuate? Maana
Nimefarijika sana, nimefurahi sana, ndio maana tumekuja kwa support wenzetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
wengi walikuwa wanasema ni bonanza, lakini ulikuwa unacheza kama vile ni mechi ya ligi.
Ndio, kwa sababu jambo kama la soka hutakiwi ufanye dharau, sio? Umefahamu? Kwa hiyo unapocheza, unapoingia uwanjani utakuwa uwe serious.
Na mwitikio wa leo labda unaonyesha sura gani kuelekea matamasha mengine yanayokuja Nifuate?
Unaonyesha sura nzuri tu kwa sababu matamasha kama haya kila mwaka yaendelee kujitokeza zaidi na zaidi, kwa sababu watu wengi tunapata kuwa support wenzetu na kinachopatikana hapa kinaenda kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo tunaomba mashabiki yakitokea matamasha kama haya waendelee kuingia uwanjani kwa wingi ili wa support wenzetu.
Faisal, umekuwa mchezaji mwenye mafanikio makubwa kwenye hii ligi ya Tanzania. Unadhani kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji kumepelekea labda mwitikio kuwa mdogo kwa siku ya leo?
Yani sijaelewa vipi?
Kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania, unadhani kumepelekea kuwa na mwitikio mdogo siku ya leo?
Hapana, hapana. Wao wana uongozi wao, Samatta na uongozi wake na Alikiba na uongozi wake. Kwa hiyo sio kila mchezaji ambao ataitwa atakuja kucheza. Kwa hiyo kuna wengine kama leo kuna wengine wanacheza ligi, kwa hiyo hawajapatikana, si unajua?
Kipi kimevutia zaidi kwenye Nifuate ya leo?
Nivutiwa zaidi na kwa sababu Mashabiki wamekuja kwa wingi, tumefarijika, hata mimi mwenyewe nimeenjoy sana leo. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Na kitu gani labda unatamani kifanyike zaidi kwenye Nifuate zinazokuja?
Kiufupi mashabiki tu, mashabiki waendelee kuja kwa wingi, wanategemea uwanja ujae zaidi na zaidi, si unajua? Kwa sababu unapotea uwanja zaidi na zaidi, kwa hiyo watu wengine wanapata kwenda kinachopatikana, wanapata nini, kusupport watu wengine.
Ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora kwa siku ya leo kwa pande zote mbili utampa nani?
Kwa sababu fitna hiyo sasa. Wote wachezaji bora ndio maana wamekuja hapa.
Aliyekuvutia zaidi kuliko wote?
Alikiba.
Alikiba. Kwa sababu ni upande wako.
Hamna wala.
Wa pili kwa haraka haraka.
Alikiba, Samatta, Kane, Deus Kaseke, hivyo yani.
Cha zaidi ambacho umejifunza kupitia Nifuate.
Nimejifunza mambo mazuri tu, nimejifunza mambo mazuri. Kwa hiyo hivyo.
Nashukuru.
Asante.
Kuliko wote.
Alikiba.
Alikiba. Kwa sababu ni upande wako.
Hamna wala.
Wa pili kwa haraka haraka.
Alikiba, Samatta, Kane, Deus Kaseke, hivyo yani.
Cha zaidi ambacho umejifunza kupitia Nifuate.
Nimejifunza mambo mazuri tu, nimejifunza mambo mazuri. Kwa hiyo hivyo.
Nashukuru.
Fei, kidogo tumechelewa kidogo bana, kidogo. Bana, kidogo tunakuomba.
Mwacheni jamani.
Tunaomba dakika tumechelewa bro, dakika.
Natosha.
Fei, mambo vipi?
Mwacheni kidogo.
Mambo vipi?
Poa poa.
Bana, kwa dakika moja bro, dakika moja.
Mwacheni kidogo tunatembea. Pumzisheni kidogo.
Kidogo tumechelewa, simeka sawa, kidogo tu.
Tayari.
Bana, kwanza mchezo umeonaje?
Mchezo mzuri eh?
Ya, unajisikiaje kuhudumu kwa mara ya kwanza?
Mpira umemalizika bwana, vipi matokeo imekuwaje kwako?
Sema sema kaka. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha leo wana Simba tumekuja uwanjani kwa wingi kama mlivyoona. Target yetu ilikuwa ni pointi 3, tumezipata. Wachezaji wangu wamepambana, nimefurahi maanake mashindano unajua target ni pointi 3 na kweli pointi 3 tumepata. Kwa hiyo tuko michezo sawa pamoja na mtani wetu, kwa hiyo yani pointi 8 tu ndo tatizo, lakini Mungu akitujalia tutafika mbele ya hapo na tutapitisha hizo pointi. Hatuna wasiwasi na yote kakangu, tuko vizuri.
Okay, mpira ambao ulionyeshwa umechezwa leo na Simba ni ule ambao ulikuwa wa dakika 45 za kwanza ulikuwa kasi sana, lakini kipindi cha pili mmekuja mmepoa. Nini tatizo ama kocha aliwaza nini?
Mwalimu tu aliwaambia tu wachezaji wetu kwamba wajitahidi kadri wanavyoweza, sababu ya mashindano target kubwa ni pointi 3 na kweli pointi 3 tumezipata. Ndio maana kama ulivyoangalia kipindi cha kwanza wachezaji wangu walitumia nguvu kubwa sana wapate matokeo, na kweli Mungu ametujalia kipindi cha kwanza tu tukamaliza mchezo. Kwa hiyo kipindi cha pili tukawa tunapiga piga mipasi kama mlivyoiona. Kwa hiyo tulikuwa tena hatuna pressure nayo, kwa sababu Kagera ni timu ambayo tunaiheshimu, ni timu moja kubwa. Kwa hiyo tukaleta kidogo nidhamu na wao, tusije tukawazalilisha sana tukakaangu.
Okay, goli 5 lakini goli moja mawili kwa Boko. Vipi mtazamo wako kwenye kuwania ufungaji bora kwa Kibu Denis?